Majina, mimi ni Daktari Patrick Oyaro kutoka kwa shirika la LVCT Health, na siku ya leo tuko hapa kuongea mambo ya msongamano wa mawazo ama niseme afya ya akili hasa kwa vijana kati ya umri wa miaka 10 na 19.
Ni nini kinachangia kwa vijana wa miaka hii kuweza kujipata katika mambo ya msongo wa mawazo ama afya ya akili jinsi ulivyosema?
Naweza sema kwamba mambo ya afya ya akili inaweza tokana na sababu tofauti. Kwanza kuna kitu tunaita genetics. Kunaweza kuwa kwamba mtu katika familia amekuwa na shida hiyo, lakini kwa mara nyingi huwa tunapuuza afya ya akili ya watoto kwa sababu wengi wetu tunadhani kwamba mambo ya afya ya akili iko kwa watu wakubwa, lakini kwa sasa kupitia idara ya afya Kenya na kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi na kaunti zile zingine, tumegundua kwamba ni vyema kwamba tuzingatie afya ya akili ya vijana. Naweza sema tena kwamba kwa sababu watoto wanaenda shuleni, wanatangamana na watu wengine, huenda kwamba kuna shida tofauti ikiwa nyumbani ama shuleni ama mahali popote pale, inaweza kuwa inamsumbua kijana na tusipo wajumuisha katika kutafuta suluhisho fulani, huenda mtoto anasumbuka, lakini sisi kama wazazi ama watu ambao tunafanya kazi kwa idara ya afya ama walimu tuwe kwamba hatujaweza kufanya kitu inaitwa diagnosis ama even suspicion kwamba huyu mtoto anasumbuka. Mambo ya tatu inaweza kuwa tu yale ambayo yanafanyika hata nyumbani. Huenda pengine wazazi wanapigana, wazazi wana shida fulani, au mtoto anaona watoto wenzake shuleni wana kitu fulani na hawa hawana, anaweza kuwa anasumbuka, na kwa sababu ya hii mtoto anaweza kuwa unaona afanyi vizuri shuleni, ama akiwa nyumbani amenuna tu, ama hakuli vizuri. Na wewe kama mzazi usipoangalia vizuri, huyu mtoto anaweza aende akafanya vitu vingine vibaya. Mambo ya nne naweza sema kwamba kwa wale watoto ambao wamekuwa miaka 18, 19, 20 hivi, mambo ya pia madawa ya kulevya. Inawezekana kwamba hata vitu ambavyo watoto wanatumia shuleni, ama wakati umepatia mtoto pesa ameenda akanunua peremende huko nje, hujui hiyo peremende ama hiyo ice cream nini imewekwa. Na kuna walanguzi wanaweza tumia njia potofu kufanya hii kazi ya ulanguzi wa madawa, wanaweka chembe kidogo kidogo. Ikifika mahala fulani mtoto amefika ambapo amekuwa addicted. So hiyo pia inaweza leta vitu shida za akili, afya za akili kwa mtoto.
Kwa majina naitwa Serina Kithinji, nafanya kazi Mombasa County, idara ya afya. Mimi ni msimamizi wa kitengo cha afya ya akili, afya ya vijana na pia kitengo cha kuzuilia dhuluma za kijinsia. Katika afya ya akili kuna mambo mengi ambayo wadau, washirika, mashirika ya serikali, mashirika yasiyo ya serikali wanaweza fanya kuweza kuzuilia vijana kati ama watoto kati ya miaka 10 kwenda miaka 19, hata wadogo kupata shida za afya ya kiakili. Waswahili wanasema afadhali kuzuilia kuliko kuponya. Kuzuilia tunatumia mbinu mingi. Mmoja hapo wazazi waongee na watoto wao, kwa sababu usipoongea na mtoto wako hautaweza kujua mtoto wako ana shida gani. Wakati unaona mtoto wako ametulia, aongei na watu, ameanza kujitenga ama ameanza tabia zenye uelewi, anza kuongea na yeye. Jambo la kwanza, usiongee na yeye tu wakati ako na shida. Jifundishe kuongea na watoto wako wakiwa wadogo, kuwa na uhusiano mzuri, kuwa rafiki yake, usikuwe mtu ukali. Pia ukiweka ukali sana sana watoto na vijana wa sahii, kuna vile utaweka ukali akuwe mbali na wewe sana na utaweza kumsaidia. Kwa hivyo kuwa rafiki ya mtoto wako. La pili, kuhamasisha jamii kuhusu afya ya akili.
Na jinsi ya kuzuilia maradhi za afya ya akili, ya maradhi za kiakili. Kwa hivyo kuhamasisha jamii si jambo la mtu mmoja, ni jambo la kila mtu ambaye ana ujuzi ama anaelewa afya ya akili ni nini na ni shida gani ambazo zinasababisha afya ya akili. Kuhamasisha jamii katika vituo vya afya, katika vituo vya shule, katika hata jamii yenyewe, community at large. La tatu ni kuwa unaweza ku identify ama kuona mwenye early identification kwa kimombo, wale ambao wameanza kuonyesha dalili za udhoofika kwa afya ya kiakili waweze kupata matibabu mapema katika hospitali zozote. Manake anapofika hospitalini, yeyote mwenye atamuona mhudumu wa afya ataweza kujua huyu ako na shida ya afya ya kiakili, hata kama hapa kwa hiyo hospitali sipeani hizo huduma, atakupeleka, atakuambia, atakuelekeza mahali utaweza kupata huduma kama hizo.